Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, albadi'ul baqi bila nihaya. Wa ashhadu anna sayyiduna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala kafatan linnas wa huwa nurul hidayah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala an-nabiyil hadi al-amin ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyiduna Muhammad bin Abdullah man tamassaka bil Qur'ani al-Karim wa sunnatihi al-azim faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa tunilu wilaya lidhi rughbatan fiha wa tuli himaya biha kam hada ar-rahmanu qawma al-hidayah mubarak man yas'alillahu hajatan biha falyadhki an yustajaba al-da'wa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bittaqwallah. Idha almar'u lam yalbas thiyaba min at-tuqa taqallaba 'uryana walau kana kasiya. Ndugu zangu, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba ziada za rahma na amani zimteremkie mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, muombezi siku ya kiyama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tumekutana kwa mara nyingine tukiwa tuna afya kamili. Wapo wenzetu walikusudia kulifanya hili au walitamani kulifanya hili, kwa kutokana na kuumwa hawakuweza kulifanya hili. Lakini pia wengine wana afya kamili, lakini tu Allah anajua mtihani aliyowapa, hawakuweza kulifanya hili. Sasa mimi na wewe kukutana kwetu si kwa maarifa yetu wala akili zetu wala nguvu zetu wala elimu yetu, bali ni taufiki na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache wa shukrani katika hili, sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, ama leo napenda tumtembelee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake aliyoyazungumza ndani ya Qur'ani al-Karim. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wakhsha'u yawman la yajzi walidin an waladihi wala mauludu an sabi inna wa'da Allahi haqqu fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Sadaqallahu al-azim. Mwanzoni mwa aya Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa sifa yetu ya kiimani. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wakhsha'u yawman la yajzi walidin au waladihi, na iogopeni siku ambayo mzazi hatokuwa na msaada wa lolote lile juu ya mtoto wake, wala mauludu, Wala mtoto naye hatakuwa na msaada wowote kwa mzazi wake. Wa ansabe, wala nasaba ya mtu haitokuwa na msaada siku hiyo. Mwisho Allah anasema inna wa'da Allahi haqqu, bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, basi msidanganywe na kudanganyika na maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwadanganye yule mwenye kudanganya watu katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Allah anamkusudia Ibilisi alayhi laana. Kwa hiyo Allah anatutahadharisha kwanza tusidanganywe na starehe za uhai wa dunia, lakini pia tusidanganywe na Ibilisi alayhi laana. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufundi wake wa hali ya juu na ujuzi wake wa hali ya juu na uono wake wa hali ya juu, anapovitaja vitu viwili, akivitaja vitu hivyo katika namna ya kheri, basi kile cha kwanza kutajwa kheri zake ni kubwa zaidi kuliko cha pili kitakachofuata. Lakini pia akivitaja vitu viwili katika namna ya shari, cha kwanza kutajwa shari yake itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hicho cha pili kitakachofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Bwana Mtume Muhammadin, anamwambia yasalunaka anil khamr wal maisir, na wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Qul, sema hivi, fihima ithmun kabir, ndani ya pombe na kamari kuna madhambi makubwa. Wa manafi'u linnas, lakini pia ndani ya pombe na kamari kuna manufaa kwa watu. Lakini Allah anasema wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, lakini sasa madhambi yanayopatikana kupitia pombe na kamari ni makubwa zaidi kuliko manufaa ya watu. Ndugu zangu, cha kwanza hapa kutajwa ni pombe. Yasalunaka anil khamr wal maisir, wanakuuliza kutokana na pombe na kamari, ndani yake kuna madhambi makubwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwatofautisha viumbe na viumbe wenyewe wanadamu na wanyama, katika kuleta tofauti kati ya viumbe wawili hawa, akatengeneza kitu kinachoitwa akili. Na hii akili akampa mwanadamu. Mnyama hakupewa akili, bali mnyama akapewa matamanio, lakini mwanadamu amepewa matamanio na akili. Sasa pombe, madhara yake yanayopatikana kwenye pombe, pombe inaondoa akili, pombe inaondoa thamani ya utu, pombe inashusha hadhi ya mtu, pombe inadhalilisha mtu. Mtu hata awe mtanashati kweli kweli, lakini akishakunywa pombe si mtanashati tena. Akishakunywa pombe anafanya vitendo ambavyo pengine hata mnyama hafanyi. Kwa sababu gani? Wakati ule akili kwake imeondoka na yamebakia matamanio. Yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Lakini pia manufaa yanayopatikana katika pombe, viwanda vya bia ndio vinaingiza pato kubwa nchini. Kwa Kwa kufanya hivyo ndio maana leo hii utashikiliwa wewe unayeuza gongo, lakini anayeuza Serengeti, anayeuza Kestolaga, anayeuza Kilimanjaro, anayeuza Safari Lager, sifa kamili, sifa thabiti, ladha kamili, huyu hashikiliwi. Kwa sababu gani? Huyu anailetea manufaa nchi, analiletea manufaa taifa kwa kulipa pato kubwa kuliko wewe ambaye unapika gongo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo aliyosema fihima, kupitia pombe na kamari, ithmun kabir, kuna madhambi makubwa, wa manafiu linnas, na manufaa ya watu yanapatikana. Sasa mcheza kamari, kamari ipo ndani ya damu, anafanya vitu viwili. Kwanza, yuko tayari kudhulumu watoto wake pesa ya kula, yeye apeleke kwenye kamari akacheze kamari. Alafu naye mwenyewe pia anadhulumiwa akiwa ameridhika kudhulumiwa. Na suala la dhulma, Mwenyezi Mungu anasema inni haramtu dhulma fi nafsi, mimi nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum mahruman na muharraman, na nimeijalia dhulma kwenu nyinyi iwe ni haram. Fala tadhalamu wala tudlam, basi msidhulumu wala msidhulumiwe. Lakini mcheza kamari haoni. Mcheza kamari yuko tayari kuweka poni nyumba yake kwa ajili ya kamari, na wakati mwingine ataliwa hiyo nyumba yenyewe naye pia ataikosa. Anaweka mahala pa kulala poni kwa ajili ya kucheza mchezo wa muda mfupi tu. Kwa hiyo utakuta madhambi yanayopatikana katika vitu hivi ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili mwanadamu upime jambo lolote likiwa manufaa yake makubwa kuliko madhambi, jambo hilo lina kheri na wewe. Lakini ikiwa jambo madhambi yake makubwa kuliko manufaa, jambo hilo achana nalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Jibril anamfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati. Mwenyezi Mungu ameanza na shari ya majini, min aljinnati wan nas, kutokana na shari ya majini na watu. Kwa sababu gani? Majini shari zao ni kubwa zaidi kuliko wanadamu. Majini wanawasumbua zaidi wanadamu kuliko wanadamu wanavyosumbuana wenyewe kwa wenyewe. Na shari ya majini imekuja kwa sababu hawa majini wenyewe hawaonekani kimaumbile, bali wanatutesa miili yetu. Lau Mwenyezi Mungu angekuonesha siku moja kwamba bwana, jini lililokufunga ndio hili, jini lililokupeperushia mme wako ndio hili, jini linakuzuilia bahati ndio hili, wewe usingeliacha jini hilo, ungepambana nalo, lakini humuoni jini. Kwa hiyo shari yake jini imekuwa kubwa zaidi kuliko shari ya wanadamu. Ifahamike ya kwamba Allah anapotaja vitu viwili katika namna ya kheri, basi kitakachotajwa cha kwanza kheri zake ni kubwa zaidi kuliko cha pili. Ima vikitajwa viwili katika namna ya shari, kitakachotajwa cha kwanza shari yake itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hicho cha pili. Sasa katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuhadharisha, anasema hivi: inna wa'da Allahi haqqu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi msidanganywe na uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwadanganye yule mwenye kuwadanganya watu katika njia za Mwenyezi Mungu. Hapa anakusudiwa Ibilisi. Kwa nini Ibilisi ameshika nafasi ya pili? Nafasi ya kwanza ni uhai wa dunia, na Ibilisi hamdanganyi mwanadamu akishakufa, la, bali Ibilisi anamdanganya mwanadamu akiwa yupo hai.
Sasa tunamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa taghurranna alhayatu dunya ya Rasul Allah, ni vipi maisha ya dunia yanaweza kutudanganya ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu swali hilo, anasema ayuha nnas, enyi watu, iyakum an tuhibbu alhayatu dunya, jihadharini sana, jiepusheni sana na kuipenda dunia. Kwa nini? Fawalladhi nafsi biyadi, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, man ahabba dunya faqad ahabba alhayat, mtu yeyote anayependa dunia lazima atapenda na uhai. Hakuna mtu anapenda dunia alafu akapenda kufa. Yupo? Yupo mtu anayependa dunia alafu anapenda kifo? Yupo? Ukipenda dunia lazima utapenda uhai. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wa lan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidh-dhalimin. Sikia habari hizo bwana. In kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas, ikiwa nyie mnatamani nyumba akhira tena mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mnavyotamani vile vilivyopo kwa watu, fatamannau al-mauta in kuntum sadiqin, ebu tamanini umauti ikiwa mnasema kweli. Walam yatamannahu abadan, wala hamtotamani umauti milele. Kwa nini? Bima qaddamat aidihim, kwa yale waliotanguliza kwa mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalim. Hata siku moja mara Umar bin al-Khattab fi tariq, alipita Umar bin al-Khattab katika njia, alipita njiani, fawajada rajulun, akamkuta mtu. Faqala Umar, Umar akamuuliza yule mtu, kaifa asbahta, leo umeamkaje? Yule aliyeulizwa akajibu, asbahtu bi arba'ati ashya, leo nimeamka na vitu vinne. Kaamka na vitu vingapi? Kaamka na vitu vingapi? Vinne. Akaambia cha kwanza, akamwambia uhibbu al-batil, cha kwanza mimi napenda batil. Cha pili akamwambia akrahu al-haqq, naichukia haki. Cha tatu akamwambia usalli ala ghairi alwudu, mimi naswali bila hata kuchukua udhu. Cha nne akamwambia amliku al-ashya laysa lahu lillah, mimi namiliki vitu Mwenyezi Mungu hana vitu hivyo na hawezi kumiliki vitu hivyo. Umar aliposikia maneno yale, na kilichomshtua zaidi kule kuambiwa yule mtu anamiliki vitu hata Mwenyezi Mungu hamiliki vitu hivyo, akaona wewe usitusababishie hilaka hapa tukaangamia wote. Akamlima mtama chini, kamfunga kamba, kamburuza mpaka kwa Abi Bakri radhiallahu anhu. Abi Bakri anamuuliza, malaka ya Umar, una nini Umar, mbona unamleta wewe mtu hivyo? Akamwambia huyu muulize mwenyewe. Akamwambia, ya Abubakar, huyu bwana nimekutana naye akaniuliza umeamkaje? Nikamwambia leo nimeamka na vitu vinne, napenda batili, nachukia haki, na swali bila udhu, lakini ninamiliki vitu Mwenyezi Mungu hana. Kwa majibu hayo huyu bwana ndo kaniburuza mpaka hapa kwako. Abi Bakr akamfungua yule bwana, akamwambia hebu tuletee description and classification ya maneno hayo. Akamwambia naam, lamma qultu lahu, pindi nilipomwambia huyu bwana uhibbu albatil, mimi napenda batil, bimaana ana uhibbu alhayat, kwa maana ya kwamba mimi napenda uhai, na uhai ni batili. Hata Allah subhanahu wa ta'ala katika kule kuumba Aliumba umauti kwanza kabla ya uhai, na hilo linathibitika pale Mwenyezi Mungu aliposema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kumbe hata katika kuumbwa kati ya umauti na uhai, kilichotangulia mwanzo ni umauti, uhai ukafata. Anaambia lamma qultu lahu uhibbu albatil, bimaana ana uhibbu alhaya. Nilipomwambia huyu bwana mimi napenda batil, maanake napenda uhai. Walamma qultu lahu akrahu alhaq, bimaana akrahu almauta. Nilipomwambia huyu bwana mimi naichukia haki, maanake mimi nachukia kifo. Na tunaambiwa wa anna almauta haqqu wa anna alqabra haqqu wa anna munkara wa nakira haqqu wa anna suala haqqu wa anna aljawaba haqqu wa anna alhisaba haqqu. Sasa kufa ni haki, lakini mimi ndo nachukia kufa. Walamma qultu lahu usalli ala ghairi alwudu adumu bisalatu ala nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nilipomwambia mimi naswali bila udhu, maana yake mimi nadumu katika kumtakia rahma Mtume Muhammadin. Walamma qultu lahu amliku al-ashya laysa lahu lillah, nilipomwambia huyu bwana mimi ninamiliki vitu Mungu hana. Ana indi zauja wa auladi laysa lahu lillah. Nilipomwambia huyu bwana mimi namiliki vitu Mungu hana, maana yake ni kwamba mimi nina mke na nina watoto, vitu hivyo Mwenyezi Mungu hana na hawezi kumiliki vitu hivyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni lam yalid wa lam yulad. Yeye Mwenyezi Mungu al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. Umar akaelewa somo, akamwacha huru yule bwana akaondoka. Kwa hiyo Mtume hapa anatuambia waman ahabba dunya faqad ahabba alhayat, lakini pia mwenye kupenda dunia lazima atapenda uhai. Waman atapenda mali. Hakuna anayependa uhai wa dunia alafu akaridhika kuishi maisha magumu toka mbaya. La, lazima atapenda mali. Sasa anapenda mali, uwezo wa kupata hiyo mali hana, ndio wakati mwingine anajiingiza kwenye vitendo ambavyo mpaka jamii inamshangaa kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu, utajiri unatolewa na Mwenyezi Mungu. Leo mtu anakwenda kumtafuta mtu mwenye ulemavu wa ngozi, albino, akiwa na maana kwamba keshaambiwa kule na mshirikina wake kwamba ukitaka mgodi wako utoe mawe ya dhahabu, ukitaka madini yapatikane kwa wingi, kipatikane kiungo cha albino. Riziki anatoa Mungu, riziki hatoi kiumbe. Lakini kwa nini huyu mtu anasikia huku? Anapenda mali lakini mali hana. Waman ahabba almala fala yadhkuru Allah. Lakini pia anayependa mali hatopata muda wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yadhkuru almauta, na kama Mungu humkumbuki maana yake atakifa ukumbuki. Wa yakhruju min dunya bila taa wala tauba, atatoka duniani mtu huyu hana taa wala toba. Wa man mata ala ghairi dhalika faqad harrama Allahu alayhi an yadkhula aljanna, na atakayeondoka duniani hana taa hana toba, Mwenyezi Mungu ameharamisha juu yake mtu huyu kuingia peponi. Anayeondoka duniani bila taa wala toba, pepo imeharamishwa kwake. Anayeharamishiwa pepo maana yake anahalalishiwa nini? Sijasikia hapo. Anayeharamishiwa pepo anahalalishiwa nini? Kwa hiyo maana yake ikiwa Allah anamharamishia huyu kuingia peponi, anamhalalishia kuingia motoni. Ndugu zangu, tumeona hapa namna gani maisha ya dunia yanaweza kumdanganya mwanadamu mpaka akatoka katika rahma za Mwenyezi Mungu na akaingia katika adhabu za Allah. Lakini pia maisha ya dunia yana kawaida moja. Pale shaitani anapokupambia pambia ufanye mambo yasiyofaa, nawe unajikuta utakuwa na umri mrefu, lakini kumbe matokeo yake siku ya siku unamkuta malakul mauti ipo mbele yako, hata wewe kutubu hujatubu bado.